Leo najaji sana au mada yangu imelenga sana kwa wale ambao wanapendana. Je, watu ambao wanapendana huwa na sifa gani labda?
Watu wanaopendana wana sifa kwanza ya ucheshi, lakini pia kujaliana.
Ni watu ambao wana ucheshi, kujaliana. Labda kingine ambacho au sifa zingine unajua kabisa huyu mpenzi wangu ananipenda, labda ukiachana na ucheshi.
Ili nijue kwamba mpenzi wangu ananipenda, ukiachana na ucheshi, yani anionyeshe mahaba ya dhati kwanza, halafu awe ni mtu ambaye anajua kuamka yangu, kula yangu, yani vile ambavyo mimi naishi.
Yani kiufupi ajue thamani yako.
Ya, ajue thamani yangu. Yani haijalishi atakuwa na pesa, anipe pesa au afanye nini, lakini ile kunijali na upendo wa kweli, awe anajua kila kitu ambacho nakifanya.
Labda kwa sifa gani ukiziona kwa mpenzi wako unajua kabisa hizi ni sifa ambazo hatuwezi kudumu na wala hanipendi kabisa, unajua. Ila unakaa tu kwa kuvumilia.
Mtu wa hivyo, yani ni mambo mengi sana ambayo unaweza ukayaona ukajua kabisa kwamba hapa tupo tu kwa ajili ya kutembea tu na sio upendo. Kwa sababu mtu kama huyo anaweza asikujali kwa lolote. Unaweza hata ukawa na shida, ukawa na tatizo, asikusikilize. Yani at least asikupe kitu, lakini awe ana ile kujali kwamba huyu mwenzangu kuna hili na hili, aonyeshe moyo wa kukuliwaza yani. Naona, lakini pia ajue labda umekula. Kwa upande wangu mimi, ajue labda nimekula. Ajue hata kama hajanipa, lakini kuna ile kuuliza kwamba bwana mpenzi wangu kuna hiki na hiki, vipi kinaendaje hapo? Vipi kuna kile na kile. Lakini pia kwa mpenzi wangu, ili mimi nijue kwamba ananipenda, ni kwamba at least kawivu hata kambali mbali. Maana kuna kile kitendo labda umetoka, lazima atakuuliza umetoka umeenda wapi? Kuna kitu umekipata, hajui umekipataje, lazima akuulize. Huyo ndio mwenye upendo wa kweli.
Hapo tulikuwa tunazungumzia pia swala la watu ambao, yani sifa za watu ambao unajua kabisa hakupendi.
Mtu ambaye hanipendi hawezi kunijali kwa chochote, na pia hawezi kuniuliza kitu chochote ambacho kinahusiana na maisha yangu wala chochote ambacho kinahusiana na mimi. Hatojua nimekula, hatojua chochote kuhusu mimi, na pia hata ule wivu kidogo hana. Hata kama angenikuta na mwanaume mwenzake angetulia tu.
Mimi natamani kusikia kuhusu wewe kwamba mapenzi ya kweli ni hisia ama mapenzi ya kweli ni pesa.
Kwa upande wangu mapenzi ya kweli ni hisia. Pesa sio kitu.
Kwa hiyo kati ya mapenzi na hisia wewe unaenda kwenye hisia?
Yeah.
Inasadikika kwamba wengi huwa wanaamini kwamba mapenzi ni pesa. Hiyo kwako pia imekaaje?
Mimi hicho sikiamini, kwa sababu pesa hata mimi pia naweza nikatafuta nikazipata. Lakini nikisema kwamba mapenzi ni pesa ni kama vile ninajidanganya au namdanganya mwingine. Mapenzi ni hisia na upendo wa kweli.
Umewekewa pesa na hisia ya mapenzi, unaenda wapi?
Naenda kwenye hisia ya mapenzi.
Sio pesa?
Hapana. Pesa naweza nikatafuta vyovyote.
Labda kuna mtu anatamani kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Anatamani kukusikia wewe ukiwa unazungumza labda. Anatamani kumchunguza mwenza wake. Anatamani kumchunguza zaidi mpenzi ambaye anataka kuanza naye mahusiano. Je, anatakiwa aviangalie vipi labda, au vigezo vipi aviangalie zaidi?
Kuna vigezo vingi vya kuangalia. Haswa niseme kwa upande wetu sisi wanawake. Vingi sana vya kuangalia kwa mwanaume ili ujue huyu mwanaume anakujali, anakupenda na ana upendo wa kweli. Kutokana na matendo yake na vile ambavyo mawasiliano yenu yanaenda. Huenda hamko karibu, lakini kuna mawasiliano.
Lazima kuna baadhi ya vitu atakuuliza, kuna baadhi ya vitu atakea. Naona haijalishi iwe labda ana pesa au hana, lakini kuna moyo wa kujali.
Sawa. Nami mpenzi msikilizaji wa kipindi changu bora na pendwa kabisa cha Mahaba, leo nilikuwa na mgeni wangu, tulikuwa tunajadili zaidi kuhusu swala la hisia ama mapenzi. Je, sifa zipi ambazo zinakuwa zinamfanya yule anayekupenda unajua? Usiache kushare, kulike, kucomment pia kwenye peji yangu inafahamika kama Santana 23, nami ni mwongozaji wako wa kipindi bora na pendwa kabisa Santana 23. Karibuni tena jamani.